Bonjour tout le monde. Good morning everybody. Ekolorio, kila mtu. Jambo kwa watu wote. Siku ya leo tunakuwa kuwaprésenter sasa Salon BETHSAIDA. Ile siku ilikuwa juste kuwapatia introduction. Leo tunataka tuwaoneshe ukubwa wa salon. Aujourd'hui maintenant on va vous présenter la grandeur de ce salon BETHSAIDA. Notre salon a une grande place parce que depuis longtemps, je vous avais dit que c'est un salon qui se divise en deux. We have two parts, women and men. Wanaume huku, wanawake huku. Tumheshimiwa wela ngaye to salon elle est divisée en deux parties. Balumiana baachana. Enombo ya baachana, ilambo ya balumiana. Ngambo hii ndio ngambo ya wanaume. Na hii ngambo ndio ya wanawake. Tu vois, on a tout un paquet pour faire la beauté d'une femme. Parce que la femme, c'est une beauté. Et la beauté, ça commence à partir de la tête. De la tête. Tunataka kwenda kuambia uzuri wa mwanamke unaanzia kwanza kichwani. Unaanzia kichwani. Baadaye unafuatilia baadaye. Tumubabwela betu bana bapachi, bosoka bapachana botolombe lufe. Na wa una opendeze uti hano asalo ya Papa James muchi wa BETHSAIDA. Maana ya BETHSAIDA ile, maana BETHSAIDA ni fasi ile utaweza kwenda kuponeshewa. Cela veut dire wanaweza kwenda kuharibisha nywele zako huko, lakini unakuya hapa wanakuponesha. Kumbe uponyaji, it is not just ugonjwa. Healing is not just like you feel like a pain or everything or any kind of disease or infection. If it's to correct your hair, it's healing. And then the hair is very important on our body. So mheshimiwa wala nibo maana ya salon BETHSAIDA ele. BETHSAIDA leli jina kwanza la Yesu. Yake maana uponyaji. Ile sima ya uponyaji. Bana tuwaribisha chubele huko. Lakini yola ano banachionya. Juta ole etu ya kwanza ekiuvutia mtu ete coiffure. La seule chose qui nous envoûte, qui attire l'apparence d'une personne, l'apparence physique, c'est la coiffure. Si on ne te coiffe pas très bien, si tu n'organises pas tes cheveux, on va te juger comme vous êtes désorganisé. Hivi ni tunataka kuambia nywele ni kitu ya muhimu sana. Wanaume, vijana, wababa, wazee, njooni mkanyolewe. Tunanyoa rangi zote. Wazungu, Weusi, Waarabu, Wahindi, wa China, wanani, wote karibu, karibuni. Nous voulons dire que nous avons toutes sortes de coiffures. Coiffure orientale, occidentale, africaine. Soyez les bienvenus. On a toutes sortes de choix. Tuko na qualidade zote. Okay. Unajua naifupa Mozambique nayo basikie message. Bom dia, bom dia. Hoje está a apresentar o cabeleireiro. Esse é salão de beleza. Salão de beleza. Esse lugar é lugar de mulher, esse lugar é lugar de homem. Essa é mensagem. Tumubabwelanga eno salon eli na ukubwa eno mbo otu tuli na ukubwa ibaika bantu hata basatu kwa mpigo. Eno ingebo tuli na wakati itreta hata na bana kwa mpigo. Na tuko na maservice mingi hata sisi wanaume natakiwa unakuwa fresh après kunyolewa unakuja kupata shampoo hapa. Huduma wote huko. Kumbe tunawaambia vijana karibuni sana. Chère fille, chère maman, soyez les bienvenus dans notre salon BETHSAIDA. Parce que la femme qui est ici, la femme de James, il a toute une expérience. On a déjà des témoignages. Elle a déjà fait plusieurs choses de mariage et on a des images avec nous. 2 semaines passées, elle était invitée à Montréal, elle a fait de bons jobs. Mwanamke tulio naye hapa kazini ni mwanamke anajua kazi, Madam James. Tulishakuwa na matémoignage, ashakaenda kufanya mariage Winnipeg, Toronto, hapa Ottawa, Montréal, Quebec City. Et bientôt ataweza kwenda hata ku niveau ya États-Unis parce que sifa zake zilisha déjà sango na ye tamboli mokili mobimba. Mama otoza na ye mwasi ya James aza kaka na baqualité nyonso, ba expérience ya kotongisa. Cela veut dire, we are going to say Madam James has a lot of experience. She does every kind of hair. African hair, European hair, North American hair, Indian hair, Chinese hair. Please, you're welcome. Come and it be like it's gonna make you fresh. Tunaenda kusema huku nako.
Bwana James ana experience kubwa sana. Jamani, tumsupport.
Ba ochu Elisha
Tumsupport, ana experience kubwa, huduma zote ziko.
nie mwene bito lubande awilo James yangu
Na hapa ndio fasi ya kulipia. Kila kitu ele informatisé.
aochika kozi loonge mwakyoko bwele miko obachukulu.
Waita watu libe kwalya watu hano. Ano leli lola tuna computer ya Mac ele mpya yafunguliwa nje na office. Tuli na office yesu chi. Tuli na qualité chose chanjwele. Mais ne vous en faites pas, l'apparence ne vous trompe pas. Salon ikinyana funguliwa vitu vingine vikingali mudepo, unajua tungali na desmen, vitu vyote viwezi kufunguliwa sasa hivi paske na michoko na nini, lakini vinaku wewe peke ona apparence ya salon ya kabambi. We have a free parking. Tuko na parking za bure. Tuli na parking chambo changana tabone nibo ninayobekwa wana James ninapigwa tike. Tuna parking mwenda mitukali karibia mu mabele na vitu. Karibuni banduku chane. Babembe, bale Montreal, bale Toronto, mkyochoni hata kila wakati Ottawa. S'il vous plaît, mwaola na Ottawa, tunayo to Ottawa toya wabekwa weno salo. Muche to support wetu kumbaka James. Lola luno suku bino onomo bekwa ano alento wa mato a Toronto ashila cho conference, lakini wakati alo to chango Instagram hata ni ifo niende kunyolewa kusalo ya Papa James. Alifika hapa akasema, bwana, mimi nilionaga hii salon kwa Instagram. Kumbe tunaenda kusema salamu kwa followers wote wote wa Instagram, Facebook, tunawasalimia. Kwanza salamu kwa Pasteur Guy kutoka Etazini. Pasteur Guy alitoka Etazini, Arizona, Phoenix, alikuja kunyolewa hapa. Papa Guy, salamu, naona cette époque ulikuwa New York ku mariage. Nous voulons dire que
Baba, katika jina la Yesu ninashukuru kwa chakula hii.
notre salon a une grande capacité et déjà reconnue dans 2 semaines.
Tunaomba Mungu usijipe wageni wengi, kwa sababu wewe Mungu unajua nini kusudi chakula hiki.
Déjà les informations sont un peu partout à cause de notre site, à cause de notre Facebook et Instagram. Et je voulais dire bonjour à tous mes followers. Naenda kusema salamu kwa watu wote wenye wako Edmonton. Papa Ovis, salamu zako zikufikie. Gra Katembo zikufikie. Batoto ya balala washimwenda benye bako Quebec banaandaa mkutano, salamu zako zikufikie. President M Mbondo Papa Ale, salamu zako zikufikie. Tunaenda kusema félicitation tena félicitation kubwa. Tumuondi muwela nibo beko bana anga wa atana obe experience uboka uba obe experience mfuko. Canada c'est un pays d'opportunité. Kila chote kinyo unajua, kama unajua kupika, jifocus kwa kupika. Kama unajua kunyoa, jifocus kwa kunyoa. Kama unajua kufanya kazi yote ya mikono, kama unajua kushona, jifocus. Il n'y a pas de sot métier, ndio walituambia. Ona leo kijana wetu tuko na matémoignage, alikuwa ni coiffeur, alijoea bibi yake kwa pesa za kunyoa, leo anafungulisha entreprise kama hii. Unajua ni dolari elfu ngapi zenyewe ziko investi hapa? Ni dolari elfu za mingi tu. Naenda kubaencourager ba jeunes, karibuni, soyez les bienvenus. James iko hapa, iko na former ba jeunes yetu ya ba jeunes yetu.
Ah, hapa kukwagi pale blague.
Chers Congolais, chers Africains, soyez les bienvenus dans notre salon BERTHSAIDA. Nous sommes à Makatir 425. Soyez les bienvenus. Le salon est là.
Simama kwanza.
C'est ouvert du lundi au dimanche. N'importe quelle heure, tu peux venir. Unaweza kuja kwa kila muda. Merci sana, tunaenda kuwashukuru, tunaenda kutoa salamu zetu kwanza kwa Bwana Valeri.
We, nimekuletea nimekuletea shika kwanza huko ya.
Valeri, Pastor James anakusalimia sana.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Salamu kwa watu wote wako Mozambique, Etazini, Europe, Canada, wote walitupata. Salamu kwa Mtu Malebo Etazini, salamu kwa dada Binti Quebec City, salamu kwa vinyozi wote wenyewe wako Vancouver.
Ulipata kula sani
Tunaenda kuwasalimia watu wote. Salamu kwa Pasteur Janvier, kwa Papa Pole. Pasteur Janvier, tujakusahau ukiwa Sherbrooke.
Weka hivi.
Salamu sana tena sana.
Weka hivi ingine huko. Weka hivi.
Okay, merci, bye.
Weka.